Haogopi chochote.
The Bible says that if God be on our side,
Biblia inasema ya kwamba kama Bwana ako upande wetu,
who can be against us?
ni nani huyo anaweza kuwa kinyume nasi?
So I don't fear because I know who is on my side.
Kwa hivyo haogopi wala siogopi chochote, sababu anajua aliye upande wake,
The King of Kings, the Lord of Lords, the great I am is on my side.
mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu aliye ako upande wake.
And when you're being backed by him,
Na ukisaidiwa naye,
you have no reason to fear anything.
hauna sababu ya kuogopa chochote.
I do not fear any challenge, any demon, or any situation, because I know that my God is in control of everything.
Haogopi chochote, shetani yeyote, hali yeyote haogopi, kwamba anajua Mungu wake ako katika kwa kila kitu.
Praise the name of the living God. Am I speaking to people here?
Jina la Bwana libarikiwe. Hivi jana naongea na mtu,
There are people who are just worried right now.
kuna tu watu ambao wameogopa tu sasa.
What will I eat?
Ni nini nitakula?
What will I take to school for my child tomorrow?
Ni nini nitapelekea mtoto wangu shule karo kesho?
How will I get a job?
Nitapataje kazi?
How do I get money?
Nitapataje fedha?
There are people who are worried.
Kuna watu tu wanauoga, nitapona vipi?
How will I be healed? How?
Vipi?
How?
Vipi?
How?
Nitaponaje?
I have the answer. The answer is God.
Anajibu. Jibu ni Bwana Yesu.
Amen.
Jina la Bwana.
The answer is God.
Jibu ni Yesu.
And that's why I don't care.
Na ndio sababu haogopi na hatishiwi na chochote.
I don't worry. There is only one weapon I need.
Kuna tu silaha moja anahitaji, imani.
It is called faith. Hallelujah. Turn to your neighbor and tell your neighbor faith.
Haleluya. Faith.
That's what we were talking about in the Kesha, right? And I was really elaborating what faith is.
Na akawa anaelezea imani ni nini.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's what I need.
Hicho ndio kitu unahitaji.
If I have that weapon, then I can pull down any mountain.
Kama una hiyo silaha, basi unaweza ukaangusha mlima wote.
If you are having that weapon, you can pull down any mountain.
Kama una hicho silaha, unaweza angusha mlima wote.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
And you can command it
Kama unaweza amuru na kuiamuru kwa jina la Yesu.
and address it in the name of our Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Nothing is too hard.
Hakuna kilicho kigumu, hakuna chenye ni hakiwezekani na Mungu wetu.
Nothing is impossible with our God. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
That's why I don't live in fear.
Na ndio sababu haogopi, haishi kwa uoga.
Siishi kwa uoga, wewe ni mimi kwa Kiswahili.
Ndio maana siishi mimi kwa uoga.
Yes.
Amen.
You are me in Swahili version, right?
Amen. Amen.
So when I say I, you say I, because it's not you, it's I.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu libarikiwe.
Help me to ask your neighbor, neighbor,
Nisaidie kuuliza jirani yako, jirani, unaamini?
do you believe? I don't know why I speak too much about faith.
Sijui mbona naongelea imani sana kwa undani, lakini najua sababu.
But I think I know why. Because the Bible says that without faith, you cannot please God.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba bila imani hauwezi ukamfurahisha Bwana Mungu.
So you need faith for you to be able to please Him.
Kwa hivyo unahitaji imani kwa wewe kumpendeza Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
So no matter what is making you worried,
Kwa hivyo licha ya kile ambacho kinakufanya uwe na hofu,
I came to tell you, believe.
nimekuja kuambia amini.
Believe.
Amini tu.
God is able to deliver you from that fear, from that moment, from that situation, from where you are today.
Mungu anaweza kukuponya kutoka kwa hicho, kutoka kwa hiyo hali, kutoka katika hiyo, kutoka hapo ulipo leo.
God is able to deliver you and to set you free.
Bwana anaweza kukuokoa na kukuweka huru.
And that's what brings me to my today's topic.
Na hiyo ndio inaleta kwa neno la siku ya leo.
I want to speak about trusting God.
Nataka kuongelea kuhusu kumwamini Bwana.
And I'm turning into the book of Jeremiah number 17. I think there is no problem with the Bibles in the house right now. Celine, niko na Bible yako, kuja uchukue. I have your Bible. Kuja uchukue. Oh, do you have one? Kuja, kuja, kuja nikubariki na moja. You were to come, but you didn't come.
Let me bless you today. Teresa, come for your Bible. Morris, you have a Bible. Don't look at me like that. You have a Bible. You have a big Bible. Who else doesn't have a Bible? Who else doesn't have a Bible?
Nani mwingine hana Biblia?
Cecilia, come for your Bible.
Cecilia.
And I want to see you in church every Sunday.
Nataka kukuona kanisani Jumapili kila siku, kila Jumapili.
If I fail to see you any Sunday, I'll come for my Bible.
Nikikosa kukuona nitakujia Biblia yako.
Come for your Bible. Hauna Bible? Iko nyumbani. Why? You have a mobile, smartphone? Come for your Bible.
Kujia Biblia yako.
Who else doesn't have a Bible? Wewe una? Ai, jamani. Wewe hauna Bible? You had a Luo Bible. Where is it? Eh? A Luo Bible. Then you have a Bible. Eh? Hauna watoto au come. Hiyo hata kama sina nakupatia yangu.
Amen.
Eh? Huyu nitambariki na huyu. Mbeleni kukuja sasa zimeisha. Oh my God. Huyu sinaona hata nimempa yangu, hiyo ni yangu nimempa hiyo.
Huyo amekupa yako. He has been given the pastor's Bible.
Amen.
Amen.
Who else doesn't have a Bible?
Nani mwingine ana Biblia?
Joan and hauna? Oh my God. So it's 1, 2, 1, 2. Hata Esther una Bible? Asi nilikuona na Bible. Hauna? 1, 2, 3, 4. Ah, my, you have this one. You have this one, eh? Eh? Sasa hajakuja. Eh? 1, 2, 3, 4, 5. 5 Bibles. 5 Bibles. You'll get them. Hata huwezi pigia Yesu makofi.
Amen.
You'll get those Bibles.
Utapata hizo Biblia.
So I want to speak about trusting God.
Sasa nataka kuongelea kumwamini Bwana.
Nataka.
Nataka kuongelea kuhusu kumwamini Bwana. Asante.
Jeremiah number 17, verse number 7.
Yeremia na 17 mstari ule wa 7.
You are resetting the Wi-Fi? So every time before I stand to preach, you make sure you reset it.
Wakati wote unaposimama
Don't reset when I'm preaching, right? Last Sunday you also did when I was preaching. So every time you need to reset it before I stand to preach.
kila saa unatengeneza before, kabla usimame kuhubiri.
The Bible says, blessed is the man.
Biblia inasema mbarikiwa ni yule,
Amebarikiwa.
mbarikiwa ni yule, amebarikiwa yule.
Amebarikiwa. Blessed is a man, mtu,
Amebarikiwa mtu
that trusts in the Lord.
ambaye anaamini katika Bwana.
Blessed is a man
Amebarikiwa mtu
that trusts in the Lord.
ambaye anaamini katika Bwana.
But when you read verse 5 and 6 up there,
Lakini unaposoma mstari wa 5 na 6 hapo juu,
the Bible is talking about a cursed man.
Biblia inaongelea kuhusu aliyelaaniwa, mtu aliyelaaniwa.
The opposite of blessing is a curse.
Kinyume cha mbarikiwa ni kulaaniwa.
So if you are not blessed of the Lord,
Kwa hivyo kama hujabarikiwa na Bwana,
then you are cursed.
basi umelaaniwa.
There is no gray area in the middle. There is no middle line.
Hakuna nafasi ya katikati, njia ya kati.
You are either blessed or you are cursed.
Ni iwe basi umebarikiwa ama umelaaniwa.
So the Bible is talking a man that is blessed.
Biblia inaongelea mtu ambaye amebarikiwa,
And this is a man that trusts in the Lord
na huyu ni mtu ambaye anamwamini Bwana
and does not trust in men.
na haamini katika Bwana, kwamba huyu mtu
This man, the Bible is describing him that he shall be like a tree that is planted by the river.
Biblia inamuhadithia kama ya kwamba atakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya mto.
You can see how the sun is.
Unaweza ona jinsi jua linavyowaka huko, unaweza ukahisi hilo kila mahali,
You can feel the heat everywhere. Even if you are told to go somewhere, you may not go because of the scorching sun.
hata kama unaambiwa uende mahali huwezi enda kwa sababu ya jua lilivyokaa.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, blessed is a man that trusts not in man,
Kwa hivyo amebarikiwa mtu ambaye haamini katika watu,
but trusts in the Lord.
lakini anaamini katika Bwana.
So it's likening you to a tree
Kwa hivyo anakufananisha wewe na mti
that spreads its roots inside the waters.
ambao unapitisha mizizi yake chini ya maji.
Because this tree has been planted beside the river.
Ya kwa ajili mti huu umepandwa kando kando ya mto, kwa hivyo hautajua
So it will not know when the dry season comes.
jua linapokuja.
What causes dryness in our lives?
Kinachosababisha ukame katika maisha yetu ni kukosa kwetu kuamini.
It is our failure to trust. When you fail to trust in the name of the Lord, when you fail to put your 100% trust in Him,
Unapokosa kuamini katika jina la Bwana, unapokosa kuweka 100 kamili yako kwa Bwana,
then you will have to know when the dry season comes.
basi utajua jua linapokuja,
You will have to know.
basi utajua kiangazi kinapokuja,
You will have to feel the scorching sun.
utahisi jua linapochoma,
You will have to dry up when the dry season comes.
utakauka,
Because your trust is in man.
sababu imani yako umeiweka kwa watu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So if you want to be safe
Kwa hivyo ukitaka kuwa salama
throughout the year,
mwaka wote,
every moment and every season of your life, the secret to be secure,
kila sana, kila siri
the secret to be safe.
ya kuwa salama.
Praise the name of the living God. The interpreters are sleeping in the house.
Jina la Bwana libarikiwe.
Upon could have taken to hell. Praise the name of the living God. They are just sleeping and looking at me and doing. You know, we are now international, so you have to behave. Nyinyi watu mnakuanga kwa kamera, mnajua kweli. Yesterday I was with her somewhere. Hata interpreter analala. Asikia anafaa kuinterpret. I was somewhere with her.
Nilikuwa na yeye mahali
And someone just walked to us. I think you heard it.
na mtu
And said, Pastor and his interpreter.
akasema mchungaji na mkalimani wake.
You heard that?
Nilisikia.
And he was telling me, do you know how I knew it?
Na akawa anauliza, unajua vile nilijua?
I told him, yes.
Na nikasema ndio,
From social media.
toka kwa mtandao.
From the internet. So you need to behave. Don't just be like village people.
Kwa hivyo mnastahili muwe na tabia ile mzuri, msikuwe na kama watu walio mashambani.
When you come to church, you need to know that people are watching you everywhere. You are on TVs.
Wakati mko kanisani mnastahili mjue watu wanawaangalia kila mahali.
You see what he's doing?
Unaona kile ambacho anakifanya?
You think it's a joke?
Unafikiria ni mchezo?
You're on people's screens right now.
Mko kwa simu za watu sasa hivi.
So don't just do things anyhow, because when God is lifting you, accept to allow him and accept to be lifted.
Kwa hivyo kama usifanye vitu hivi hivi, jua wakati Mungu anapofanya vitu anawainua.
Praise the Lord of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you see a mess somewhere, just rush and make it.
Wakati unapoona kuna shida mahali, kimbia tu na urekebishe.
That is how believers act.
Hivyo ndivyo waaminio wanafanya.
So the secret for you to be safe
Kwa hivyo siri ambayo itakufanya uwe salama
is when you put your trust in the Lord.
ni wakati unapoweka tumaini lako kwa Bwana.
You know, we have different seasons in life.
Unajua tuko na majira tofauti katika maisha.
We all go through different moments.
Tunaenda katika hali tofauti.
We have the rainy seasons.
Tuko na hali ya mvua
and we have the dry seasons.
na tuko na ile hali ya ukame.
Every person under the sun goes through that.
Kila mtu chini ya jua hupitia hayo.
When you are in your rainy season,
Wakati uko katika majira ya mvua,
you need to expect the dry season.
lazima utakuwa unatarajia hali ya kiangazi.
You must expect that.
Lazima utarajie.
And even when you are not expecting, you will just hit it.
Na hata kama utarajii utafikia.
And that's why you need to be prepared for every moment.
Na ndio maana unastahili uwe umejiandaa kwa kila hali.
You need to be prepared for every season.
Lazima ujiandae kwa ajili ya kila majira.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana.
So when that economical challenge comes,
Wakati hiyo hali
financial challenge,
hali ya maisha ya pesa inapokukumba,
your economical challenge comes.
wakati changamoto ya pesa inapotokea,
Some are in marital challenges.
wengine wako katika changamoto za ndoa,
Every kind of challenge that comes in your life.
kila aina ya changamoto ambayo inakuja kwa maisha yako.
The secret for you to come out unhurt
Siri ya kutoka kama haujaumizwa
is where your trust is.
ni wakati unapomtumainia.
When sickness comes in your life,
Wakati magonjwa yanapokuja kwa maisha yako,
it comes knocking into your family.
yanakuja kikibisha kwa familia yako,
Where do you run to?
wewe ukimbilia wapi?
Anikhafubi buzura.
Ametupiwa vitupilio.
Nyola ko eno msiere wa yanga.
Tapata wapi yule mama anayechuna?
Umwile cho bulimu.
Unampelekea ya nyazi
Bulangwa bucho bulimu.
chelime,
Chelime.
unampelekea ile ya umande 500
Chimia chirano. Erefu ndala.
na 1000, hiyo ni ya umande.
Echelime. Miakhaona no murunge.
Akishapona unalipa.
Praise the Lord, living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Nilina ro malekha lwali khubwali ne erefu ndala.
Ni wakati gani ulipokuwa kwa madhabahu na 1000
Nomba chimia chirano.
hata 500?
Ebeche mia nomba 50 ta.
Inakuanga 100 ama 50.
Madhabahu khwamanya na kemia nomba 50.
Tunajua madhabahu ni ya 100 ama 50.
Amen.
Amen.
Praise the Lord, the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So the secret for you to come out safe
Siri ya wewe kuondoka ukiwa salama
is where your trust is.
ni mahali ambapo tumaini lako lipo.
People can do big things out there.
Watu wanaweza fanya vitu vikubwa sana kule nje, lakini inapofikia ni kwa Mungu, inapokuja ni kwa nyumba ya Mungu, inapokuja ni kwa huduma, ni wachoyo sana.
But when it comes to God, when it comes to the house of God, when it comes to the ministry, they are so mean. Praise the name of the living God. Where the treasure is,
Mahali ambapo hazina yako iko,
that's where your heart also becomes.
hapo ndipo roho yako ilipo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So the man that trusts in the Lord
Yule mtu anayemtumainia Bwana,
is like a tree
yeye ni kama mti
that is planted by the river,
ambao umepandwa kando kando ya mto,
and its roots have been spread inside the water.
na mizizi yake iko ndani ya maji.
So even when the sun is scorching,
Hata kama wakati jua ni kali,
let it just continue.
wacha hiyo iendelee tu, wacha hiyo iongezeke kuwa kali,
Let even it increase a little. But the roots of this tree are inside the water.
lakini mizizi ya mti huo iko ndani ya maji,
So it will never lack a supply.
kwa hivyo haitakosa maji.
It doesn't matter the state of our economy right now.
Haijalishi hali yetu ya pesa iko aje, hali yetu ya uchumi iko aje.
Ya uchumi. Everybody is singing, singing everywhere. You know, our economy is very bad. Our economy is very bad. Our economy is very bad. Can you take, there is a new microphone over there. The battery zimejaa kwa hii nyumba. Praise the name of the
Kila mtu analia uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya, uchumi ni mbaya.
The voice is too loud. Control, just control the voice. It's too high. Amen.
Amen.
See,
Lakini unaona
the Bible is giving us a secret here.
Biblia inatupatia siri hapa.
That even when people are crying about the economy,
Hata kama watu wanalia uchumi,
you can be in this country
unaweza kuwa katika nchi hii
where the economy is not doing well,
mahala ambapo uchumi haufanyi vizuri,
but still be sustained of God.
lakini uendeleshwe na Bwana.
You never knew what lack means.
Hautajua kukosa ni nini,
You never knew what hunger means.
hautajua njaa ni nini,
You never knew what all that nonsense means.
hautajua hizo vitu zingine zote ni nini.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because God knows how to take care of his own.
Ni kwa sababu Mungu anajua jinsi ya kuhudumia watu wake.
In as much as the economy is very bad,
Hata kama uchumi ni mbaya,
do you know there are people who are buying new cars?
unajua kuna watu ambao wananunua gari mpya.
Do you know there are people who are building houses?
Unajua kuna watu wanaojenga manyumba.
Do you know there are people who are flying?
Watu wako bado
There are people who are buying lands.
kuna watu bado wananunua mashamba.
There are people who are doing things.
Watu wako wanafanya vitu zao.
Have you never seen them?
Je, unajua
In the midst of the economy,
katikati ya ule uchumi
it depends where your trust is.
inalingana tumaini lako liko wapi.
So the Bible said, blessed is this man.
Kwa hiyo Biblia inasema amebarikiwa mtu huyu kwa sababu mizizi iko ndani ya maji.
Because the roots are in the water, they are always tapping.
Ziko kila mara zinakunywa maji, kila wakati zinakunywa maji, kila wakati zinakunywa maji.
They are always tapping. They are always tapping. Listen to me. I want you to understand this.
Sikize, nataka uelewe hiki.
It is not that the sunny season will not come.
Haimaanishi kwamba wakati wa jua hautakuja, itakuja tu,
It will certainly come. But the tree will not be affected.
lakini ule mti hautaathiriwa.
So the trust is the roots.
Kwa hivyo ile tumaini ni mizizi.
Amen.
Amina.
The trust I'm talking about is now the roots.
Ile tumaini ambalo ninaongelea ni mizizi.
And that river is Jesus. That river, the water,
Na ule mto ni Yesu.
is the living water.
Yeye ni maji yaliyo hai.
And he says that whoever believeth in me,
Na anasema yeyote anayeniamini,
out of their belly shall flow rivers of living water.
kutoka ndani ya tumbo zao kutatoka mito ya maji.
So when your trees, when your roots,
Kwa hivyo kama mizizi yako
they have been spread inside this living water,
yako katika haya maji ambayo yako hai,
they are always tapping life
kila wakati yanavuta uzima,
and speaking life in every moment of your life, every situation you go through, every area of your life, life is being supplied because the work of the roots is to tap.
yanakunywa uzima katika kila hali ya maisha yako, katika kila hali katika maisha yako, katika kila sehemu ya maisha yako, uzima unaletwa kwako. Ni kwa sababu kazi ya mizizi ni kukunywa.
Amen.
Amina.
Turn to your neighbor and ask them, neighbor.
Geukia jirani yako na umuulize jirani.
Come on, speak to somebody and ask them, neighbor,
Ongea na mtu mwambie jirani,
where do you tap from?
wewe huwa unakunywa wapi?
There are people who are in church,
Kuna watu walio kanisani
but they don't tap from this living water.
lakini hawakunywi kutoka kwa haya maji yaliyo hai.
When I talk about the living water, I'm talking about Jesus.
Wakati ninapoongea kwa maji yaliyo hai na nena kuhusu Yesu.
Remember the conversation he had with the Samaritan woman.
Kumbuka ile ya mawasiliano aliyokuwa nayo na yule mwanamke Msamaria.
And this woman really wanted to drink of that water.
Na huyu mwanamke alitamani sana kunywa haya maji,
Because he told her, if you drink the water that I'll give you,
kwa sababu alimwambia, ikiwa utakunywa maji ambayo ninapeana hautakuwa na kiu tena.
you will never be thirsty again. When challenges come in your marriage,
Wakati changamoto zinapokuja katika ndoa yako, wakati changamoto zinapokuja kwa familia yako, wakati uko na changamoto katika biashara zako, mahali ambapo unafanya kazi, katika sehemu yoyote ya maisha yako,
when challenges come into your family, when you have a challenge in your business, your workplace, where you work, any area of your life, where are your roots?
mizizi yako iko wapi?
Do you lean on your own understanding?
Je, huwa unaegemea kujua kwako wewe mwenyewe?
Do you depend and really, really, really rely on the things that you know?
Wewe huwa unaegemea vitu ambazo unazijua?
There are people who trust in their bosses.
Kuna watu ambao wanaaminia katika wakubwa wao.
I'll just run to my boss
Nitaendea tu bosi wangu na atanisaidia.
and he will help me get out of this. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
There are people who trust their husbands, some their wives.
Kuna watu ambao wanatumainia wake zao, wengine waume zao,
There are people who trust in their children.
wengine wanatumainia watoto wao.
You know, my son is a lawyer.
Unajua mwanangu,
My daughter is a doctor.
binti yangu ni daktari, kwa hivyo mimi siogopi chochote kile.
So I don't fear about any sickness. I don't fear. My son will take care of it.
Siogopi. Mwanangu atashughulikia hayo.
There are things your son cannot take care of.
Kuna vitu ambavyo mwanao hawezi akashughulikia.
There are things your spouse cannot take care of.
Kuna vitu ambavyo mwenzako hawezi akashughulikia.
There are things your boss cannot take care of.
Kuna vitu ambavyo bosi wako hawezi akashughulikia.
You need to put your trust in God.
Unastahili uweke tumaini lako kwa Bwana.
Hear me, somebody.
Nisikie mtu,
If your trust is in God,
ikiwa tumaini lako liko kwa Bwana,
even when your boss fires you,
wakati bosi wako anakuachisha kazi, wakati unapopoteza ile kazi, Mungu atakupatia kazi nyingine.
if you lose that job, God will give you another job. Praise the Lord of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Because your trust was not in the job.
Ni kwa sababu tumaini lako halikuwa kwa kazi,
Your trust was not in the boss.
tumaini lako halikuwa kwa ule bosi wako, tumaini lako lilikuwa kwa Mungu ambaye anakupatia kila kitu.
Your trust was in God, who supplies everything. If your trust is in the doctor,
Kama tumaini lako liko kwa daktari,
I know that doctor is a professional.
hata kama huyu daktari amehitimu,
I know he's a renowned doctor.
ninajua ni yule mtajika, lakini wakati mwingine atakufa.
But at times he will die. At a point in life he will die.
Kwa katika maisha atakufa.
At times in life he will be abroad.
Wakati mwingine atakuwa kule ng'ambo.
Where will you run to?
Je, utakimbilia wapi?
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
If your trust is in God, He will help you.
Ikiwa tumaini lako liko kwa Bwana, atakusaidia.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I am sent of God to tell you that blessed is a man
Nimetumwa na Mungu nikwambie ya kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye anamtumainia Bwana na tumaini lake liko katika Bwana.
that trusts in the Lord, and his hope is the Lord. Your only hope should be the Lord.
Ile tumaini ambalo anastahili kuwa nalo ni Bwana.
He is the hope of our salvation.
Yeye ndiye tumaini la wokovu wetu.
Our hope of our salvation.
Yeye ni tumaini la wokovu wetu.
The hope of glory.
Yeye ni tumaini la utukufu.
Put your hope in him. He should be your hope.
Anastahili awe tumaini lako.
Don't hope into anything that you have.
Usitumainie katika kitu chochote kile.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Our hope should be the Lord, and our trust should be in him.
Tumaini letu linastahili kuwa kwa Bwana, na tumaini letu linafaa kuwa ndani mwake.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
But cursed is the man that trusts in fellow man.
Na yule mtu, yule mlaaniwa ni mtu yule
That trusts in fellow man.
ambaye ameweka tumaini lake kwa mwanadamu.
That man is cursed.
Yule mtu amelaaniwa.
Bible does not say that he will be cursed.
Sio kwamba si Biblia isemi kwamba atalaaniwa, anasema tayari ashalaaniwa.
He is cursed already. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, there is something I was trying to learn.
Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kujifunza.
We are all praying for God to bless us.
Tunaomba, sisi wote tunaomba Mungu apate kutubariki.
We are in agreement of that, right?
Tuko katika makubaliano hiyo.
We are all praying for God to bless us.
Sisi wote tunaomba Mungu atubariki.
But you know, when these blessings come,
Unajua wakati hizi baraka zinapokuja
they can be challenging.
zinaweza kuwa changamoto tena.
There are some of you that will be millionaires.
Kuna wengine hapa watakuwa milionea,
But let me tell you this.
lakini wacha nikwambie hili.
It is very hard to be a millionaire at the same time, trusting God.
Ni vigumu sana kukuwa milionea na wakati huo huo umtumainie Bwana.
It is very hard to be a millionaire at the same time have the fear of God.
Ni vigumu sana uwe milionea na wakati huo huo au uko na ile hofu ya Mungu.
When the blessings finally come,
Wakati baraka hatimaye zinapokuja,
most people stop trusting God
watu wengi huwa wanaacha kumtumainia Bwana na wanaanza kutumainia pesa.
and they begin trusting the money. They are now trusting the money.
Wanaanza kutumainia pesa.
Amen.
Amina.
Before you became a millionaire,
Kabla uwe milionea,
when you are sick, you used to go on your knees and pray.
ulipokuwa mgonjwa ulikuwa unaenda kwa magoti na unaomba.
But during that time,
Lakini wakati ule hakuna maombi.
no prayer. You fly to India
Wewe huwa unaabiri ndege unaenda India kwa sababu uko na pesa.
because you have the money. Because you have the money. You used to pray and trust God to protect you.
Ulikuwa unaomba Mungu na hata unamwaminia kwa ajili ya ulinzi, lakini kwa sababu kuna pesa
But because there is money, you hire 6 Masais
unaajiri Masai 6
and 4 AP police.
naye polisi 4
They are roaming around your home with guns.
wanazunguka kwa boma lako na bunduki.
There is no more prayer for protection.
Hakuna maombi tena.
It is very difficult to be a millionaire and still trust God.
Ni vigumu sana uwe milionea na tena uendelee kumtumainia Bwana.
But listen to me, this is what the Lord says.
Lakini nisikize hiki ndicho asemacho Bwana.
However much blessed you are,
Hata kama utakuwa umebarikiwa kiasi gani,
however much financially successful you are, blessed is the man
hata kama utakuwa umebarikiwa kiuchumi kiasi gani, amebarikiwa mtu yule
that trusts in the Lord and whose hope the Lord is.
ambaye anamtumainia Bwana, ambaye tumaini lake ni Bwana, liko kwa Bwana.
Because this person will never lack anything.
Ni kwa sababu mtu huyu hatakosa chochote.
The Bible says in Psalm 23,
Neno linasema katika Zaburi 23 kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu na sitahitaji chochote.
that the Lord is my shepherd, and I shall not want. If the Lord is your shepherd, then he makes provision.
Ikiwa Bwana ni mchungaji wako, huwa anafanya utwalizi, anakupa kile kitu ambacho unataka, hata kama ni nini, hata kama unahitaji uponyaji, hata kama unahitaji kazi, hata kama unahitaji mchumba, chochote ambacho unahitaji, kwa sababu yeye ni mchungaji wetu, hautakosa chochote.
He supplies everything that you need, no matter what you want. Whether you need healing, whether you need a job, whether you need a spouse, whatever you need, because he is our shepherd, you will never lack. What do you desire of God?
Ni nini ambacho unahitaji kutoka kwake?
Ask yourself, is he your shepherd?
Jiulize, yeye ni mchungaji wako?
Is your trust in him?
Wewe tumaini lako liko ndani mwake.
I came to tell somebody this afternoon, let God be your trust.
Nimekuja kuambia mtu mchana wa leo, wacha Mungu awe tumaini lako.
Put your trust in him.
Weka tumaini lako ndani, weka tumaini lako ndani mwake, weka tumaini lako ndani mwake.
Put your trust in him. Put your trust in him. If you are rooted in him and built up in him, there is no demon, there is no power of darkness that will prevail over you.
Ikiwa utaweka mizizi yako ndani mwake na ukapata kujengwa na yeye, hakuna nguvu za giza ambazo zitakushinda.
Because he will be always watching over you.
Ni kwa sababu atakuwa anakuangalia yeye kila mara anakupigania.
He's always fighting your battles. Because you are in him and he is in you.
Ni kwa sababu uko ndani mwake na yeye ako ndani mwako.
So you become untouchable.
Kwa hiyo hautakuwa kuguswa, wewe hautaguswa kwa sababu ako ndani mwako, na atakuwa anatekeleza majukumu, kwa sababu ni mkubwa yule aliye ndani mwangu kuliko yule aliye duniani.
You become untouchable. And because he's in you, you'll forever be exercising his authority. Because greater is he that is in you than him that is in the world. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
May God help you today.
Mungu akusaidie leo.
Never put your trust in a man.
Usiweke tumaini lako kwa wanadamu.
Never trust any man.
Usitumainie mwanadamu yeyote, hata kama ni wakuu wazuri sana kwako.
However good they are to you, just respect them. Just respect them.
Uwaheshimu tu, uwapende tu, lakini wacha tumaini lako liwe kwa Bwana.
Just love them. But let your trust be in God. Hallelujah.
Haleluya.
Don't trust in chariots. Don't trust in chariots.
Usitumainie magari, usitumainie farasi, usitumainie watu.
Don't trust in horses. Don't trust in people. Put your trust in God.
Weka tumaini lako kwa Bwana, atafanya.
He will do it. Let him be your hope.
Yeye awe tumaini lako.
Let him be your hope.
Wacha awe tumaini lako.
There are some that are binding charms around their waists.
Kuna wale ambao wamefunga hirizi kwa viuno vyao.
There are some that are walking around with charms in their wallets and in their pouches here.
Kuna watu ambao wanatembea na hirizi na vibeti zao hapa, wako na hirizi pale.
They have some charms there. There are some that have charms in their businesses, in their shops.
Kuna wale ambao wako na hirizi katika biashara zao kwa maduka.
There are some that have charms in their pockets when they're going to work,
Kuna wengine wako na hirizi kwa mfuko wanapoenda kazini.
because they believe that that charm will work for them.
Ni kwa sababu wanaamini hiyo hirizi itafanya kazi kwa ajili yao na itawapa kibali.
It will favor them. But listen to me.
Wacha nisikize leo.
Let him be your hope.
Wacha yeye awe tumaini lako.
Let him be your hope.
Wacha yeye awe tumaini lako.
Don't let anything else be your hope.
Usiruhusu kitu chochote kiwe tumaini lako.
Let God be your hope.
Wacha Bwana awe tumaini lako.
Let Jesus be your hope.
Wacha Yesu awe tumaini lako.
Trust only in him.
Umwaminie tu yeye peke yake.
No matter how much people will persuade you.
Hata kama watu watakushawishi kitu gani.
You know, in our family we used to do this.
Unajua katika familia yetu tunafanya hivi.
In our family we used to do this.
Kwa familia yetu huwa tunafanya hivi.
There is no problem. You can just do it.
Hakuna shida, unaweza fanya tu.
And still go to church.
Na bado utaenda tu kanisani.
Salvation is not going to church.
Salvation is not going to church.
Wokovu si kwenda tu kanisani.
You can go to church, but you are not a candidate of heaven.
Unaweza enda kanisani, lakini wewe si wa kwenda mbinguni.
Let God be your trust,
Wacha Mungu awe tumaini lako,
and you'll be considered a blessed man.
nao utatambulika kama uliyebarikiwa.
Amen.
Amina.
Ask your neighbor, are you blessed?
Uliza jirani yako umebarikiwa.
Dear Pastor Masaya cha konyene.
Mwingine akauliza mchungaji, maombi tu,
Konyene.
maombi tu,
Konyene cha pastor.
maombi tu peke yake mchungaji,
Ambao umeta kasi ola kasi.
ama wewe unafanyako kitu kingine?
Last Sunday when I think it was very late, I was about to go.
Jumapili iliyopita nafikiria nilikuwa niko tayari kuondoka.
There is one of the daughters of this house that came with a child.
Kuna binti mmoja wa kanisa hili ambaye alikuja na mtoto,
And the child was very sick.
na yule mtoto alikuwa mgonjwa sana.
And it was like kalikuwa kametupiwa. Sura, right? You remember her? Yes. And I was asking her, Ohayeko?
Na mchungaji akawa anamuuliza, ohayewe sindu?
Asiye matamio. Bwana asifiwe. You know, there were mamas here who knows to check those things.
Ya, kuna wamama hapa ambao wanajua kuangalia hizo vitu.
They just look at your child and then tell you, oh, no, Busura.
Anaangalia tu mtoto wako na anakuambia hey, ni hizo.
So they checked and said, yeah, it is in that is it.
Kwa hivyo waliangalia na wakasema hey, ni hizo.
And she was like, you know, I just wanted to take her to hospital, and I was like, let me come here.
Naye akawa, unajua nilikuwa nataka nimpeleke hospitali lakini nikaona nitangulie hapa.
So I could have lost my child. I could have lost my child.
Kumaanisha ningekuwa nimepoteza mtoto wangu.
But I was just testing her.
Lakini nilikuwa namjaribu tu.
Amen.
Amen.
So I prayed.
Kwa hivyo mchungaji aliomba
And she went.
na akaenda.
She called me at around 9:30 at night.
Akapiga simu saa 3:30 kama saa 4 hivi.
Almost 10. And I was like, what is happening? Is the child dead?
Na nikawa ninajiuliza nini imefanyika, mtoto amekufa.
So I hesitated to take the call, to pick the call, but I picked.
Kwa hivyo nilisita sita sana kuchukua ile simu.
So when I picked the call, she was very happy.
Lakini wakati nipo alikuwa amefurahi sana.
She was sounding very happy.
Akawa ana furaha sana.
She was like, Pastor, thank you for the prayer. My daughter has just even eaten.
Akasema, mchungaji, asante kwa maombi, hata binti yangu ashakula chakula.
She has just eaten and she has eaten very well.
Na amekula na amekula vizuri sana.
And she's so cheerful now.
Na sasa amechangamka kabisa.
So she has just fallen asleep. She's just very well.
Kwa hivyo amelala tu.
So she didn't visit any woman of Busura.
Kwa hivyo hakutembelea mama yeyote yule wa kuchuna.
The girl was just healed
Yule msichana mdogo aliponywa tu.
of Obusura. I don't know how to call it.
Kwa hiyo wanaelewa tu, wanaelewa.
She was totally healed
Aliponywa kabisa siku hiyo hiyo.
the same day. So you were taught that God does not heal Obusura.
Ulifundishwa kwamba Mungu haponyi hiyo sura.
Acha Mungu anaponyanga hizi zingine, lakini Obusura bora bako yini.
Mungu huwa anaponya hizi zingine, lakini busura
Pastor no Busura. Pastor no Busura.
sasa ni busura sasa hiyo hiyo Mungu haponyi.
Oloka loko kusikomba ni vitu kama hizo.
Unapewa ile ya kulamba na vitu kama hizo.
Katenye cha khurwa chimondo mibiri.
Sasa mnaenda mnatolewa nini kwa hiyo miili.
Hata mambini zecho rwembe mumoni.
Wamenitoa wembe kwa macho.
Lakini hakuna mahali imekatika, lakini imetoka.
Lakini hakuna mahali penye pamekatwa, lakini imetoka hapo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mnatolewa tu hizi vitu.
Sifanya mwenye wote.
I'm praying for you.
Ninakuombea wewe, Bwana akupe neema
May God give you the grace to put your trust in Jesus.
ya kuweka tumaini lako kwa Yesu.
The Bible said you will never know
Biblia inasema hautawahi jua wakati ukame unapokuja,
when the dry season comes, and you'll never fail to yield fruit.
na hutakosa kuzaa matunda.
Makes me to understand that the secret to your fruitfulness
Inanifanya nikaelewe siri ya wewe kuzaa matunda
is trusting in God.
ni kutumainia Mungu.
I vowed to myself,
Nilijiambia mimi
I will trust God.
nitamtumainia Mungu, nitamtumainia Mungu,
I'll trust God. I'll keep trusting.
nitaendelea kumtumainia, nitaendelea kutumainia.
I'll keep trusting. Come on, talk to your neighbor and tell them, neighbor.
Ongea na jirani yako, mwambie jirani.
Talk to somebody, tell your neighbor, neighbor.
Ongea na mtu, mwambie jirani, endelea kutumainia.
Keep trusting. You may not see the result today,
Hauwezi ukaona matokeo sasa,
but you'll see it.
lakini utaona.
You may not see it now, but you'll see the result.
Hautaiona sasa, lakini utaona matokeo.
You will see the result.
Utaona matokeo.
God will do it.
Mungu atafanya.
He will do it.
Atafanya.
I can see Maurice is on Facebook.
Naweza ona Morris ako.
You're on what? You're on Facebook. Eh? You're on what? You're on what? On social media. Eh? You're on social media. You're on what? You're on what? On phone. When we are in church, when we are preaching. We only have one media guy here.
Tuko tuna mwanahabari mmoja hapa.
Amen.
Amina.
Because I believe you are not taking video, you are not even recording anything.
Kwa sababu naamini hauchukui video na hata haurekodi chochote.
Because ungekuwa umeshika hivi. Ungekuwa umeshika hivi. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
It's my prayer for you.
Ni ombi langu kwa ajili yako,
May you trust in God.
umwaminie Mungu,
Let him be your hope.
yeye awe tumaini lako.
Keep trusting.
Endelea kumwaminia, atakutosheleza, atakutosheleza, atakushibisha katika jina la Yesu.
He will supply. He will supply. He will satisfy you. In the name of Jesus. You will never know when the dry season comes.
Hautajua wakati ukame unapofika,
And you'll never fail to yield fruit.
hautakosa kuzaa matunda,
You will never fail to yield fruit.
hautakosa kuzaa matunda.
Every season, you will yield fruit.
Kila majira utazaa matunda, kila majira utazaa matunda, kila sehemu ya maisha yako yatazaa matunda, kwa sababu haukosi.
Every season, you will yield fruit. Every area of your life will yield fruit because you never lack. Your roots have been spread in Him.
Mizizi yako iko ndani mwake.
Amen.
Amina.
I want to pray.
Nataka kuomba.
May not know what you've been trusting.
Siwezi nikajua kile ambacho ulikuwa unamtumainia Bwana.
May not know where your trust has been.
Siwezi jua tumaini lako limekuwa wapi,
But I'm sent of God to tell you,
lakini nimetumwa na Bwana nikwambie,
put your trust in God.
weka tumaini lako kwa Bwana.
Put your trust in God.
Weka tumaini lako kwa Bwana.
Put your trust in God.
Weka tumaini lako kwa Bwana.
I know you are going through a rough time.
Ninajua unapitia hali ambayo ni ngumu.
I know you are on a crossroad, right?
Ninajua uko katika njia panda.
I know things are not okay.
Ninajua vitu haviko sawa.
But listen to the voice of God.
Lakini sikiza sauti ya Bwana.
Put your trust in Him.
Weka tumaini lako ndani mwake.
Put your trust in Him.
Weka tumaini lako kwake.
It shall be well.
Itakuwa vyema.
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 Rise on your feet.
Inuka kwa miguu yako.
Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita ni mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu nakuamini Mikono zao, wana mahitaji mbalimbali, wana vilio mbalimbali. Baba, umesema amebarikiwa naye kutumainia. Bwana majeshi, amekuinulia mikono na wamejisalimisha kwako, ya kwamba Bwana naenda kuwasaidia. Naweka tumaini kwako mchana wa leo, naweka tumaini kwako Bwana, naweka tumaini kwako Dadi, naweka tumaini kwako Mwokozi, naweka tumaini kwako Mtakatifu. Ninaomba wasaidie mchana wa leo, tembelea kila mmoja aliye ndani ya nyumba hii, kila maroho ya kuwazuia na kudaivati imani yao, maroho za vikwazo, maroho za uchawi, maroho za uganga, maroho za laana, maroho zote my Father za kuwapiga na kuwatesa, nimezikamata mchana wa leo, inavunja zote, inazikemea katika jina la Yesu. Inaangusha kila ufalme na usultani wa kishetani kutoka kwa maisha ya mtu aliye ndani ya nyumba hii. Ninaangusha kila madhabahu ya uovu, madhabahu ya laana, madhabahu ya uharibifu, madhabahu za miungu, watu walioinamia sanamu, watu waliofuga nyoka, watu waliofuga miungu. My Father, my God, madhabahu haya yaliyoinuliwa, madhabahu ambayo sio Mungu wa kweli, yameinuka kuwaandama wapendwa hawa kwa mamlaka ulionipa, inazivunja, inazikemea, inazibomoa, nazipiga na moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninataka kuomba ya kwamba mchana wa leo tembelea mtu ndani ya nyumba hii, maroho zote za mapepo, maroho zote za majini na viganda, maroho za magonjwa zikapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo. Baba, wakawaponye, Baba ukawafungue, Baba ukawainue, wasimamishe Bwana katika msingi ulio imara, msingi wa baraka, msingi wa ushindi, msingi wa amani. Bwana, siku ya leo ninaomba Dade Yesu kawajenge katika mwamba, katika mwamba, katika misingi iliyo ya damu ya Kristo Yesu. Ninaomba Bwana, kuanzia leo hawatakosa kitu chochote, maana Bwana umefanyika tumaini katika maisha yao. Bwana wa mabwana, na wamefanyika kuwa kama miti zilizopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ninaomba Bwana mizizi yao ikazame katika maji, Bwana wa mabwana, ili kwamba my Father, wakati wa kiangazi, wakati wa ukosefu, wakati wa shida, utakuwa Mungu wao, utawatetea, utawapigania, utawabariki na utawainua, kwa sababu wewe ni Mungu. Utukuzwe Bwana, maana wewe ni mwema. Baba, wanapokuinulia mikono, wacha mikono ishuke na ushindi, wakuone katika urembo wa utakatifu wako, ya kwamba Bwana unatenda. Sifa hizi zote ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana abariki sana, pigia Yesu makofi mazuri. Tutakuwa tunaingia in our miracle service shortly. So we will be having a cup of tea. Everybody, I think, will be having a cup of tea just right where you are. Then immediately we are done with the cup of tea, we'll be getting into our second service, which is the miracle service. So may God bless you so much, even as you shake somebody's hand. And watoto kujeni niwaombe. Watoto wote wakuje. Watoto wote wakuje.